Naam, hali gani mtazamaji wa Yes Online? Karibu tena wakati mwingine kujifunza mambo kadhaa ya michezo na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania. Na hii leo nimekuletea story moja ambayo inamhusu beki wa kushoto wa Azam FC anayefahamika kama Pascal Gaudence Msindo. Hapana shaka kwamba hilo si jina geni sana kwako, na ni mchezaji ambaye amekulia kwenye academy ya Azam FC na by the way ni miongoni mwa mabeki wachache sana wa kushoto raia wa Tanzania wanaofanya kazi zao vizuri sana. Sasa Pascal Gaudence Msindo anahusishwa kujiunga na moja kati ya klabu kubwa nchini Tanzania, na klabu hiyo ni Young Africans Sports Club yenye maskani yake Twiga Jangwani jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo. Pascal Gaudence Msindo amekulia kwenye akademi ya Azam kama nilivyosema, na mpaka hivi sasa kwenye michezo 25 amefanikiwa kufunga mabao matatu na asisti moja, kitu ambacho kimewavutia mabosi wa Yanga kuona kwamba wanamhitaji na wana uhitaji huo wa kuboresha eneo la ulinzi wa kushoto ambalo mara kadhaa limekuwa likipata changamoto hususan kwenye masuala mazima ya cross. Young Africans wanaonekana kuwa butu sana kutengeneza mashambulizi kutokea upande huo wa kushoto. Taarifa zinasema kwamba Young Africans wapo kwenye hatua nzuri zaidi kukamilisha uhamisho wa mlinzi huyo, na taarifa ambazo zimetoka jana usiku ni kwamba Young Africans wanatarajia kukamilisha sajili zao zote kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa. Yaani litakapofunguliwa dirisha la usajili, wao ni kuingiza tu yale majina yaliyosajiliwa kwenye mfumo. Kwa hiyo wao lengo lao ni kumaliza biashara mapema, na inasemekana kuna baadhi ya wachezaji wao walikuwa wameshasajiliwa muda mrefu, ni vile tu sisi hatujui. Na mara zote Engineer Hersi Said tangu aanze kufanya sajili zake huwa anakamilisha sajili zake mapema kabisa ili kuepukana na hayo masuala ya kwamba timu nyingine zinaanza kuona mchezaji fulani ni mzuri na nini. So hiyo biashara ya kugombania mchezaji sokoni Young Africans huwa hawahitaji, ndio maana biashara zao zote huwa wanamaliza mapema. Sasa kutoka Azam FC huwa anakuwa ni mchezaji wa pili kuhusishwa na Yanga. Kumbuka Faisal Salum pia anahusishwa kujiunga na Yanga, lakini vile vile Simba pamoja na Kaizer Chiefs wao wanahusishwa pia kumhitaji nyota huyo wa kimataifa wa Tanzania. Lakini hii ya Gaudence Msindo bado watu hawaizungumzi sana, ila ni issue ambayo ipo na Young Africans wana mpango wa kuboresha maeneo yao mawili ya ulinzi, yani kushoto na kulia. Kuhusu upande wa kulia nimezungumza sana wiki iliyopita kwamba Young Africans wanahusishwa kumhitaji Ibrahim Keita, raia wa Mauritania, mlinzi wa kulia wa TP Mazembe. Nadhani hiyo tulizungumza vizuri sana, lakini sasa hivi upande wa kushoto wamemlenga Pascal Gaudence Msindo. Sasa nipe maoni yako, unaona hii itakuwa ni sajili yenye akili kwa Yanga ama itakuwa ni sajili pia ya kuongeza tu mizigo ndani ya Young Africans? Mimi binafsi naona ni sajili yenye msingi sana ndani ya Young Africans, na by the way nina uhakika lazima itawasaidia. Mimi ni Edibili Gaston Dawala Kalori wa Yes Online. Usisite kusubscribe, na kama unaona taarifa hii ni njema zaidi, unaweza ukashare kwa rafiki yako ili apate kuhabarika ama apate taarifa mpya kutoka Yes Online siku ya Alhamisi leo tarehe 15 mwezi Mei 2025. Asante.